Katika maadhimisho ya sikukuu ya vijana, Wakristo wametakiwa kumtumikia Mungu kwa nguvu na mali zao bila kujali majukumu walionayo, kwani kwa kufanya hivyo wanajiwekea hazina kwa Mungu. Wito huo umetolewa na Askofu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Kusini Mashariki Yeriko Ngwema, wakati akihubiri katika ibada iliyoambatana na harambee ya kupaua kanisa la Misufini linalojengwa na vijana wa usharika wa Cathedral, ambapo amesema.
Wapendwa wazazi ambao sisi ni walezi wa vijana wetu, tuendelee kuwatia moyo vijana wetu, tuendelee kuwashika mkono, tuendelee kuonja hii harufu nzuri ya madhabahu ya mbinguni. Mungu awainulie utumishi uliotukuka kwenye vyanzo vya mapato yenu washirika, awatunze huko kazini, awatetee kwenye biashara zenu, awasimamie kwenye uwajibikaji wa kila siku, na kila mmoja awe na uelewa mpana unaojitosheleza kuwajibika katika eneo lake kuhakikisha anafanya kwa uzuri.
Kwa upande wake mgeni rasmi Katibu Tawala Mkoa wa Mtwara Bahati Geuzye akimwakilisha Mkuu wa Mkoa wa Mtwara Mheshimiwa Kanali Patrick Kenan Sawala na baadhi ya wageni waalikwa walioshiriki harambee hiyo, akiwepo meneja wa TCB Bank Hezron Maliasa aliyechangia kiasi cha shilingi milioni 1, wametoa pongezi kwa vijana hao sambamba na kuahidi kuendelea kutoa ushirikiano katika mambo mbalimbali.
Baba Askofu amewapongeza vijana, nami niungane naye kuwapongeza sana na kwa dhati vijana kwa moyo wenu wa kujitoa. Mmeonyesha ukomavu wa kiroho na uzalendo wa kiimani. Hii ni zawadi yenu kwa kanisa na kwa Mungu, na hakika haitasahaulika. Na sio mara nyingi sana unakuta katika makanisa kwamba vijana ndio wana take lead, wanaongoza masuala kama haya. Kwa hiyo ni mfano wa kuiga vijana wa kanisa hili. Na kwa upande wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye ninamwakilisha leo hii, amenituma niwasilishe ahadi yake ya kuchangia katika harambee hii. Ataweza kuchangia shilingi milioni 1. Asante sana. Vile vile katibu tawala mkoa atachangia shilingi 500,000. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Mtwara atachangia shilingi 300,000, amewasilisha ahadi yake.
Nimefurahi sana kwa kweli kushiriki katika changisho hili la kujenga kanisa la Misufini na hasa hasa lililokuwa limeandaliwa na vijana. Niwashinikiza na wengine washiriki kwenye hiki, kwa vile tunajenga nyumba ya Mungu ambapo zamani tulikuwa tunajengewa na wazungu, lakini sasa tunajenga wenyewe. Ni kitu kizuri kizuri mno. Niwatie moyo vijana wasikate tamaa, waendelee zaidi na tujenge makanisa mengi zaidi na zaidi, na nitaendelea kushiriki katika kila harambee itakayokuwepo ili kupata hizi baraka nisizikose.
Nao baadhi ya viongozi wa vijana wa kanisa hilo akiwepo mwenyekiti wa vijana Anna Kweka, Fredrick Swai, Rodric Matee na Neema Mwakabonga wameshukuru uongozi wa mkoa na kanisa kwa ujumla kwa kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Siku ya leo idara ya vijana kanisa kwa kanisa kuu tunaadhimisha sikukuu yetu ya vijana inayoambatana na harambee ya kupaua kanisa la Misufini. Idara ya vijana kwa kadri ya neema ya Mungu na maongozi yake tunafanya uinjilisti wa kujenga makanisa, na mwaka 2020 2021 tulikamilisha kujenga kanisa na choo cha kisasa katika mtaa wa Mbembalewa. Tunamshukuru Mungu, mwaka huu wa 2025 Mungu ametupa neema ya kujenga kanisa linaloweza kuhudumia waumini 250 hadi 300. Matarajio yetu hadi kufika Disemba 2025 waumini na Wakristo wa Misufini wamwabudu Mungu katika jengo hilo.
Leo ilikuwa ni tunaadhimisha sikukuu ya vijana, lakini pia ikiambatana na harambee ambao tumekuwa tukijenga kule mtaa wa Misufini. Kwa kweli nia yetu vijana na pamoja na waumini wa kanisa kuu ni kuona wenzetu wa Kristo ambao wako mtaa wa Misufini wakimwabudia Mungu kwenye sehemu yenye uzuri, lakini pia sehemu ambapo pamejengwa kwa ajili ya kumwabudia Mungu.
Na hatimaye tumeweza kukusanya kiasi cha shilingi milioni 9,692,000 cash Lakini pia vile vile tumeweza kupata ahadi ya jumla ya milioni 17,575,000 kwa ajili ya kwenda kufanikisha kazi ya upauaji kule Misufini. Kwa kweli tunawashukuru, wameweza kutuongoza vyema kushirikiana na mwakilishi wa mkuu wa mkoa, rasi mkoa wa Mtwara, tumeweza kufikia. Kitazama hiyo ahadi pamoja na keshi, tunaliona kabisa tumeweza kufikia lengo letu lililokuwa ni milioni 25 kwa ajili ya kukamilisha shughuli ya upauaji mtaa wa Misufini kule vijijini Mtwara.
Kipekee namshukuru Mungu kwa kunipa neema hii kushiriki harambee ya ujenzi wa kanisa la KKKT Misufini. Nimebarikiwa sana kwa sababu kwenye maandiko inasema tumtumikie Mungu tukiwa vijana. Nami nashukuru Mungu kwa kunipa fursa hii na neema hii ya kumtumikia Mungu nikiwa kijana.
Nikiripoti kutoka mkoani Mtwara, mimi ni Christian Ngao wa Upendo TV.